Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta mkutano kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wamekuja kumsakama kweli kweli na kumwandama mwanadada FAYVANNY baada ya kuwa ameposti picha. Hizo picha watu wakamwambia kwamba amekaa uchi. Amekaa uchi kwa sababu ukiangalia kuna picha ambazo katega ule kapiga picha kwa nyuma ule mgongo, namwambia kwamba paka makalio kabisa kwa chini yanaonekana. Kwa hiyo namwambia mtoto wa Kiislamu unakuwa na maadili ya ajabu. Lakini Fahyma amekuja kuwajibu wale wote ambao wanamsema kwamba haujapendeza ile umekaa uchi, unakuwa kama vile unajitangaza. Wewe ni mwanamke ambaye una mwanaume wako tayari, una mtoto pia ambaye ni mkubwa, anazidi kukua kila kukicha, lakini cha ajabu unapiga picha ambazo haziendani kabisa na jinsi ulivyo mwanadada Fahyma. Wanamwambia Fahyma, jamani, inabidi upunguze baadhi ya vitu, usifanye vitu kwa ajili ya kuonyeshea watu kwamba wewe ni mzuri, unajua kupiga photoshoot, unajua sana ma photoshoot, lakini mwisho siku ukaharibu. Unajua sifa nyingi wanakuambia ukisifiwa sana basi ujue unaenda kuzingua muda si mrefu. Kwa hiyo mwanadada Fahyma wanamwambia kwamba umezingua sana kwenye hizi picha ambazo umeposti mara ya mwisho. Picha zinakuonyesha kabisa hadi mstari wa huku nyuma kwenye makalio unaonekana, halafu unajiona umependeza, wakati una ndugu zako kabisa, una mamako, una kaka zako, una mjomba zako, lakini unaposti picha za namna hiyo inakuwa sio vizuri. Lakini pia una mtoto wa kiume ambaye anakuwa. Sasa Fahyma yeye bana, baada ya kuposti picha na kusema kwamba huu mwezi ni wa kwake wote, anafurahia kweli kweli na anaenjoy. Watu mkeka kutulia, acheni midomo midomo, acheni maneno maneno. Huu mwezi wote inabidi mpe heshima yake, maana amebook, ameuchukua wote huu mwezi wa saba. Mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapa anaitwa Michelle akasema kwamba huyu akaja akamwambia kwamba Nandy amekuja sasa kwamba basi natosha. Lakini hapa Michelle akamwambia kwamba Nandy, tunampenda Fahyma lakini apunguze kukaa uchi. Apunguze kukaa uchi uchi bana, yeye sio mdangaji kama wale wa upande wa pili. FAYVANNY akamwambia Nandy, bado bwana, naendelea kuposti. Lakini huyu hapa mwanadada Fahyma akamwambia kwamba hapa Michelle akamwambia kwamba wewe uchi unaujua, wewe unaujua uchi ukiuona, ningekuwa uchi pangekalika hapa. Hivi nyie watu uchi mnauchukuliaje kwanza? Kaa uchi kama uchi uheshimiwe, sema kaa uchi, uchi kama uchi uheshimiwe please. Naombeni msiniambie mimi nimekaa uchi, mimi sijakaa uchi kabisa. Wasi kwamba nimezoom kimstari kwa mbali, nimekaona kimstari kile cha huku nyuma kwenye makalio. Umekaa uchi we mwanamke, lazima tukwambie ukweli. Wasema wewe naye peleka kisonono chako huko. Hivi ungelikuwa unajua uchi wewe kweli ungekaa hapa. So ungeposti na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba FAYVANNY anakaa uchi. Hebu acheni mtoto wao tukapendeza bana. Kila mtu ana maisha yake. Wasema safi baby hajui uchi huyu, aende akatulize komwe lake huko. Ya uchi uheshimiwe jamani. Nandy unanifurahishaga sana mpale wangu kwa kuwasifiaga wenzio, hujambo. Ila wewe huna. Sasa kamstari ka uchi uchi niki Sasa kama uko sahihi kabisa. Huyu na mwanadada Fahyma hajui kuvaa. Anajua kuvaa lakini hajui kujiheshimu. Wasa kwamba ukute hata uchi hana huyu. Kwa kweli FAYVANNY haujakaa uchi bana, ila tu amekaa karibia na uchi. Wasema hebu jamani, hebu naambie uchi wa FAYVANNY una rangi gani na upoje? Maana mnasema kwamba yuko uchi, halafu mimi namuona kavaa nguo na uchi ambao mnausema hata siuoni kabisa. Labda nyie mnajua uchi una rangi gani wa mwanadada FAYVANNY ili mweze kuniambia, je, yupo uchi au hayupo uchi? Wasema Fahyma tunakupenda, mashabiki zako, jitahidi ujistiri, nimekuonya mara nyingi sana, wewe usikii, hebu acha kukaa uchi. Fahyma, unatukata stima mashabiki zako. Hivi kanao hako ka kiume, okay, kanao hako ka kiume kakikua kikakubwa kakaanza kuona hizi picha za kwako ambazo umejiachia namna hii, unafikiri atajisikiaje mwanao? Hebu jiheshimu basi jamani, wewe ni mama, naomba ujiheshimu, acha kukaa namna hiyo. Wasikwamba FAYVANNY ujinga mtupu, hebu vaa vizuri basi, acha kujaibisha.
Wakati mwingine inabidi tuambie tu ukweli nyewe wasanii. Tatizo lenu mkiambiwa mnaona kama vile mnadharauliwa, lakini sisi tunaongea kile kitu ambacho tunakiona sio kizuri. Wasa kwamba umenishinda mpaka mstari nimeuona. Yaani kiukweli Fahyma, haujapendeza kwenye hizi picha, umezingua sana. Umependeza picha zingine zote, lakini hapa umezingua kabisa. Kabisa. Tunampenda Fahyma ila akazidi kuvaa uchi. Yeye ni mzuri, asitumie nguvu nyingi sana kujiaminisha na kuaminisha walimwengu kwamba yeye ni mzuri. Yes, of course ni mzuri, lakini sasa jitahidi kuvaa vizuri pia. Tunakupenda ila punguza kuvaa uchi Fahyma, tunakupenda sana. Wasema hata Soudy Brown kaona bana, kwani ni mimi tu jamani? Wewe mwanamke uko vizuri lakini unakaa uchi mno. Wasema wangu step on mama sita. Wasema Fahyma, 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 wewe unasema umeona uchi wake, kwani wewe unasema kwamba ndio Riz jamani. Unaona hapa tukanana kweli kweli. Wasema Fahyma, kwa kweli bana, badilisha mavazi yako. Kuna nguo zingine zinakuwa sio nzuri kwa upande wako. Sawa, sisi tunakupenda hivyo hivyo, lakini sasa jitahidi uvae nguo ambazo zinaendana na wewe, sio kukaa uchi namna hiyo dada. Wasa kwamba nampenda sana Fahyma wangu. Wasa kwamba yani wewe ni mzuri tu. Kuna ulazima gani kuhangaika hivyo na mavazi? Sio kabisa. Wewe ni mzuri Fahyma, achana na kuvaa hivi ambavyo unavaa. Wasema timu pinzani aibu tunaona sisi. Wanasema kwamba jamani, yani wewe mtoto da, yani una hata ndoa la, hauna hata doa la upele, halafu mtu anakwambia umezeeka. Kweli watu ni wapumbavu, hawajui kuangalia wanawake wazuri. Wasema nilisikia Rayvanny kakununulia zawadi ya ndege, kumbe ni kweli. Wasema wewe bosi Rayvanny, vaa vizuri basi. Tuko busy sawa na birthday party yako, lakini pia naomba ujistiri, achana na haya mavazi ambayo unavaa kwa sasa, yanakushushia heshima yako dada yangu. Nakupenda sana Fahyma, lakini jitahidi sana ujistiri, acha kuvaa kwa kuonyeshea watu, inakuwa sio vizuri. Kwa watu wengi wanamkataa, wanamwambia jitahidi kuwa anavaa vizuri kwa sababu na kuelekea sasa inakuwa ni too much. Abadilishe mfumo, abadilishe mavazi, anapendeza tu, yeye ni mzuri, haina haja kwanza kuvaa nusu nusu ili aonekane labda ndo mrembo zaidi kavutia. Hapana, ajitahidi tu kuvaa vizuri, yeye ni mali safi ya kwenda. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zina maoni gani? Comment yako chini, na sisi nao tukutane baadaye na Mola akijalia.